Neno I love you. Nimechoka mama, nimefuga penzi moyoni, linanitesa sana na kutamkia neno I love you. Nimechoka mama, nimefuga penzi moyoni, linanitesa sana. Imenibidi nikueleze ili neno linanitesa moyoni, na kuomba ulipokee. Elewa mwenzako, sina amani maishani.
Siku nyingi nakuhitaji ila mimi nilishindwa kusema. Natapatapa kamfa maji mwenzako, nashindwa kuhema.
Kuficha mapenzi ni hatari sana, sawa na kuficha maradhi daktari.
Kuficha mapenzi ni hatari sana, sawa na kuficha maradhi.
Kumbe umerudi.
Eh, nimerudi.
Mama. Umeshindaje lakini?
Salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu.
Umetoka wapi?
Nimetoka pale kwa Mama Isa.
Mbona hiyo harufu ya sabuni unaisikia? Hatujawahi kuitumia hapa nyumbani.
Mume wangu bwana. Mimi si nimekwambia nimetoka kwa Mama Isa. Na nimeenda kule lengo na ndio nikafuate vijola. Ila sasa nikamkuta ana kazi. Akaniambia ili akanifuatie vijola lazima nimsaidie pale kuosha vyombo. Kwa hiyo mimi ndo nikawa naosha vyombo. Huenda habari ya pesa mimi imebaki.
Sawa. Ila mimi leo nimetoka kuelekea kwenye mizunguko yangu. Kichwa changu hakikuwa sawa. Kwa nikaamua nirudi. Ila nafika hapa nyumbani sijakukuta wifi yako wala sijakukuta wewe.
Kikweli hivi itakuwa labda ameenda kucheza kwa sababu wakati mimi natoka, yeye nilimwacha hapa hapa. Itakuwa ameenda kucheza na wenzie.
Vipi kwa kijola umekipata?
Kijola chenyewe hata sio kizuri wala nini. Nimemwambia tu akanitafutie rangi nyingine iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo hata sijarudi nacho.
Basi sawa. Basi fanya mazingira. Sababu nimeangalia angalia huko sijaona chochote, fanya mazingira tu, mbona najua na kitu.
Sawa.
Ah.
Na kutamkia neno I love you. Nimechoka mama, nimefuga penzi moyoni, linanitesa sana. Na kutamkia neno I love you. Nimechoka mama, nimefuga penzi moyoni, linanitesa sana. Imenibidi nikueleze ili neno linanitesa moyoni, na kuomba ulipokee. Elewa mwenzako, sina amani maishani.
Siku nyingi nakuhitaji ila mimi nilishindwa kusema. Natapatapa kamfa maji mwenzako, nashindwa kuhema.
Kuficha mapenzi ni hatari sana, sawa na kuficha maradhi daktari.
Kuficha mapenzi ni hatari sana, sawa na kuficha maradhi daktari.
Siku nyingi nakuhitaji ila nimeshindwa kusema.
Tapatapa kamfa maji mwenzako, nashindwa kuhema.
Na kutamkia neno I love you. Nimetoka mama, nimefuga penzi moyoni, linanitesa sana.
Unajua mke wangu, hilo linaitwa busu mnato. Yaani namaanisha likugande hapo mpaka siku ya mwisho.
Sawa, hii imefika.
Najisikia faraja sana ninapokuwa na wewe. Pia najiona ni mwanaume pekee katika dunia hii. Yaani wakati mwingine nikikaa nikifikiria, nikikumbuka jinsi gani nilivyokuwa nakufuatilia, Yaani kama nafuatilia mkanda wa dhahabu kwenye miamba ya mawe. Dakika ya mwisho nimepata dhahabu. Wewe ni dhahabu mke wangu.
Mimi naona aibu.
Ni mwanamke mzuri sana.
Mimi hapa nakupenda, nakujali na nakuthamini pia.
Ninashukuru kusikia hivyo, kwa sababu mke wangu ni mzuri sana. Hakuna mwanamke yoyote atakayekuzidia kwa uzuri ndani ya moyo wangu.
Bwana wewe una aibu.
Hamna. Unaambiwa msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Huo ni ukweli kabisa. Na ninaomba Mwenyezi Mungu atujalie kupata watoto wenye hekima na busara kama tulivyokuwa wazazi wao.
Alafu katika hao hao watoto, mtoto wa kwanza awe wa kike. Ili mradi mimi nikiwa niko busy na babake, ya anasaidia kufanya kazi za nyumbani. Ndio.
Ah, hapana. Hayo mtoto wa kiume. Kwa sababu nikiwa mimi sipo, akiwepo yeye, wewe ukipata tatizo anaweza kukusaidia tu hata kupeleka hospitalini. Sasa mtoto wa kike simtakaa mwanze kulia ukipata tatizo.
Basi usijali mwanangu. Nikwambie kitu. Mimi nakupenda, nakujali na nakuthamini pia.
Nakupenda pia.
Wewe bwana, ili geto lako unafanya kama guest. Eh? Yaani unafanya kama machinjio. Unafanya kama machinjio.
Ujani.
Nawe.
Mimi najua umekunya mwanangu, maana nakujua mza kubwanda. Anielekeze mwanangu vipi mwana mtoto nini wewe?
Kwa taarifa yako. Ipo siku sasa wewe ndio utachinjwa. Wewe ndio siku ndio utachinjwa.
Sasa matusi haya. Kwa hiyo umetoka hapa kutoka kilabuni mkwenye pombe yako bado uje kunitukana mimi au? Oh, cha pombe. Cha pombe. Cha pombe. Nakuelekeza kitu kimoja. Wazalamu wachekeshi ujue. Sio ngome hatuwezi wala kusemana hapa tunasemana wewe tunasemana wewe tunasemana mpaka ujue hiki nini. Pombe zote zitakatika afu ndio hela yako. Njoo na kilichokuleta. Hiyo naelewa hapo.
Wewe bwana. Wewe bwana wewe za kufanya nini yani mpaka mtu anakuja. Kwani kwanza wewe unayekuja kwanza ni mpumbavu. Sasa mpumbavu. Wewe naye na wewe unatoa nene ni mpumbavu. Sasa mpumbavu.
Hebu subiri kwanza pombe. Haya sasa unakuja wewe ni matusi, afu sentensi zako zipende kuzinyoosha. Mimi mwanaume lijali. Unanifahamu? Kwa hiyo unaposema sijui na wewe unaotoa ni mpumbavu. Kwa hiyo mimi natoa kitu gani? Unanitukana. Tunarudiana tena pale pale. Umekuja pale kibanda umiza ujue. Unanifahamu? Nitakuumiza. Nitakuumiza. Pita huku mimi nipite huku. Tusikutane kati kama mkanda. Vibabu, nimejua hapo umetoka huko ushaokota umeokota dodo unakuja kunipangilia mazingira moja mbili tatu. Tena ningekupunguzia damu wewe. Baada ya lungu tano ningekupiga lungu tatu. Na leo sababu ni polosi, hadi lungu mbili nisingeacha. Unajilia vyako vipi? Changamka.
Haisi. Hapa unatwanga maji kwenye kinu. Hapa bani hapa kweli za mwamwa. Kweli za mwamwa. Ha?
Tunapolegeza ni makosa.
Ha? Lakini Mungu ninaona mpaka wake watu na wanatoka.
Sasa za watu ndio kinakuuma kitu gani wewe mkeo? Moja achia sasa vipi mwanangu? Utaki?
Wewe samahani bwana. Samahani. Hivi yaani sio kwa nia mbaya. Hivyo ndugu yangu wewe una mke?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Yaani, na ndio maana nikasema sio kwa nia mbaya. Yaani kuna kitu tunataka kujua. Hivi wewe una mke?
Ndio, nina mke.
Hivi unaonaje mkeo akikuchiti? Au kuna kijamaa kinamnyemelea mnyemelea mkeo hivi, unajisikiaje?
Kuna kipindi unauliza maswali magumu, ila utajisikia vibaya.
Kwa hiyo kwako wewe wake za watu mtaa watamu, uongo?
Tena?
Sijauliza.
Maanisha nini? Sikuelewi.
Sio vibaya. Ndugu yangu, yaani usione sisi hapa tunalewa, eh? Tunakaa sisi mataira mtaani, lakini hawa bwana wanawake, wanawake wana roho ambayo huwezi ukapata sehemu yoyote.
Ngoja kwanza ndugu yangu, unazungumza hivi kwa nini? Una changamoto gani kwa unaona kwa wanawake?
Kaka, usione mimi nalewa, usione mimi ukaona labda huyu mpuuzi tu analewa. Wanawake.
Blaza, kwanza mimi kuna jambo moja namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na mke wangu, yaani tunaweza kusema kama mapacha. Tunapendana, maisha yetu yanaenda kwa furaha kabisa yani. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yaani waliposema katika kuoa angalia mwanamke anayefaa kuoa. Mimi nimepata mwanamke mzuri sana. Msikivu, mwelevu, pia ni mwelewa.
Yaani kitu ambacho wewe hukijui sasa. Mwanamke anabadilika dakika moja. Mwanamke anabadilika sekunde moja. Mwanamke. Narudia tena. Nalewa, naona mimi chizi, sifai mtaani. Kwa sababu ya huyu mwanamke.
Vipi?
Mwenzio.
Mwenzangu. Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Tembea na mkeo huyu.
Wewe.
Huyu tulia. Ukitaka tu upate uhakika. Wewe tulia. Fanya uchunguzi. Usione labda huyu mrefu anaongeongea tu. Najielewa. Mimi kwanza hapa mimi hapa mimi sijakunywa na bado najielewa. Nimekwambia tu wewe ni ndugu yangu. Wewe ndio mwanaume mwenzio. Ukitaka uhakika wewe fanya tu mambo ya chini chini. Fanya mambo ya chini chini, ya chini chini, utapata uhakika.
Hebu ngoja kwanza. Hiki unachokizungumza ni cha kweli kabisa?
Huyu naye. Huyu nimekwambia fanya kwanza uchunguzi. Wananiambia kwamba sala mingi. Huyu hapo. Huyu ndio mwanaume mwenzi huyu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya uchunguzi ila nategemea kwa mke wangu sidhani kama nafanya ujinga kama huo. Mimi nilikuwa naelekea hivyo. Kwa hiyo naona wewe unaenda kupata moja baridi moja moto.
Haya hapa. Unaniuliza mimi tena maswala. Hapa sija hapa ndo kama ndo hapa ndo nataka niende kwanza.
Basi sawa.
Haya.
Hodi. Habari ya sasa?
Salama, karibu.
Asante. Nimemkuta mume?
Hapana, mume wangu ametoka kidogo.
Sawa. Nina ujumbe wake. Akirudi mwambie sehemu zake za siri azitumie vizuri. Na ndio maana akapatiwa yeye ikawa ni sehemu zake za siri. Azitumie ovyo ovyo. Ni hivyo, akifika mpatie ujumbe huo.
Karibu ndugu yangu.
Asante mpenzi, vipi lakini?
Safi, za huko ulipotoka?
Ah, za nitokako fresh tu, sijui wewe hapo.
Salama kabisa, ila siku hizi umeadimika.
Shoga yangu. Mbona mimi nipo kipenzi? Sema tu ndio hizo athari za usingomaza. Unajua tena ni najipambania mwenyewe. Sina mtu wa kusema kwamba labda atanipambania nitulie eti sehemu moja.
Ni kweli, lakini usingomaza ndio umekufanya upotee kiasi hiko.
Mambo mengi. Hivyo fikiria majukumu yote nimebeba mimi kama mimi. Hivyo unategemea nini hapo? Inabidi tu nipambane kivyangu.
Najua ndugu wangu, lakini umezidi. Yaani hata mambo matamu siyapati.
Salama. Shoga, umeona kaka aliyepita? Huyu kaka ni mstaarabu, mpole.
Wewe usiniambie.
Huyu kaka ni mpole lakini mke wake kicheche. Yaani ni hivi. Yaani kicheche wa hatari. Anaweza kuingia shimo hili akatokea shimo la kule, mwenzio hawazi.
Jamani, mkaka watu mzuri kiasi kile. Anahangaika nini sasa?
Yaani yule dada anamtesa mumewe hatari.
Ila kweli, unajua hapo nini? Ndio maana watu wanasema hivi, mwanaume akitulia, mwanamke anakuwa mapepe, au mwanamke akitulia, mwanaume lazima awe mapepe. Ila amezidi yule naye, mwanaume mzuri anashindwa kutafuta mwanamke mwingine. Ai.
Kwa kweli umesema kitu. Maana yule mwanaume endapo tu akasikia kwamba mke wake anatoka na mtu fulani, lazima afike kwa huyo mtu kwenda kulalamika huyo mwanaume.
Kashakuwa sharukani siku hizi.
Samahani brother.
Nakusikia.
Nadhani ujumbe wangu umeupata kutoka kwa mkeo.
Ujumbe?
Ndio.
Ulimpa mke wangu?
Eh.
Hapana, hamna ujumbe uliopata.
Sawa. Kuna jambo moja nataka nikuulize.
Nisikilize.
Sisi ni wanaume. Natambua tukizungumza tutaelewana. Brother, haya ni maisha. Wewe unapambana kwa ajili ya mkeo na mimi napambana kwa ajili ya mke wangu.
Wangu apendeze na unapambana mkeo apendeze. Sasa fanya mambo kwa kuiangalia familia yako. Na usifanye mambo kwa kuiharibu familia ya mtu mwingine. Endelea na mke wako na mimi niache niendelee na mke wangu. Si umenielewa?
Wewe mimi sikujui unamaanisha nini? Unachokiongea. Sasa kingi kichwani. Kuelewi unachoongea.
Utanielewa. Kuna taarifa nimezipata juu yako.
Mimi?
Wewe unatembea na mke wangu.
Unasema?
Unatembea na mke wangu. Kwa hiyo ninachokuomba kitu kimoja basi. Baki na mkeo na mimi nibaki na mke wangu.
Unazingua.
Tambua mwanamke anauma mwanangu. Napambana kwa ajili ya mke wangu anapendeza.
Mshikaji unazingua, mshikaji unazingua. Kama vipi mke wako kama ameshindwa kutulia kwako, mtie kamba, mfungie kwenye kochi asitoke. Maswala unampalamia palamia mtu, ungenifuata ukachunguza kama kweli natembea na mke wako ungepata jibu, usingekuja hivi kichwa kichwa. Unashindwa kukaa na mke wako, mtie kamba. Hizo pigo sizielewi mimi.
Mimi nina akili timamu. Ni mtu nayejielewa.
Kwa michizi.
Sio kwamba kufika kwako kuzungumza, nimefanya uchunguzi na nimetambua. Hii nimeongea tu kiume. Baki na mke wako na mimi nibaki na mke wangu.
Na mimi nakwambia kiume, mtie kamba mkeo, ungemtia kamba mkeo asingekuja kwangu, achana na mimi.
Okay. Nimekuelewa brother. Huu mchezo utaisha pazuri.
Kama kawaida mwanangu, vipi?
Poa tu.
Tupo mwanangu.
Kama kawa.
Eh, uhakika.
Naona wasubiria msosi sasa. Au mshaanza?
Sisi tushapiga bado wewe tu hapo.
Ah.
Eh.
Poa bwana, mimi unajua mpenzi wa ugali.
Baridi mwanangu, alafu kuna jambo moja ambalo nataka nikwambie mwanangu. Na niumiza sana akili yangu sasa.
Jambo lipi?
Kuna jambo ambalo bado limekaa kichwani nataka nikwambie jamaa. Kwa kama unaweza kupata time hapo tukatoka kidogo tukaenda tukajadili kwanza.
Hiyo haina shida fresh.
Kama wanaume tunajua. Twende kidogo. Oa. Ngoja nimwambie mwanangu jambo moja hivi.
Au sio? Mimi nipo bado hapo.
Haya, poa poa.
Ah.
Shika simu yangu tu.
Ah.
Ndio. Sasa mwanangu nimekuita hapa, nimekutoa ili watoto waje mpaka wakasikie jambo, maana ni jambo la kidogo la kifamilia.
Eh.
Kwa hiyo mimi katika harakati zangu za kupita pita mitaani hapa nini, nimepita mtaa kati hapa nikuta waifu wako. Anaingia kwa mshikaji fulani hivi kibonge bonge kifupi hivi cheusi, anaingia mitaani hapo. Nikasema tu huyu anaenda kuna kuta anakufanyiwa huyu. Kwa hiyo waifu wako mwanangu mpaka muda huu anaingia mazingira ambayo sio. Familia bwana, kwamba nitoboke nikikuona mazingira nikupe taarifa, kwa hiyo taarifa ndio hiyo. Kwa hiyo mtu wako yuko kule anafanya mazingira kule, changamka mwanangu.
Basi poa Mimi nimekuelewa mwanangu.
Wanawake watu hatari hao. Eh, basi mwanangu.
Ngoja ni hata mtoto au na aje mwanangu. Poa poa. Sikia kwangu. Nimekuleta huku nyuma, sitaki mazungumzo yetu mdogo wangu ayasikie. Nakuomba usinifiche chochote, uniambie ukweli. Haya maneno yanayosemekana hapa mtaani ni ya kweli au?
Taarifa gani?
Ninasikia kwamba una mahusiano na kijana mmoja hapa mtaani, mnatoka kimapenzi.
Hicho kitu sio cha kweli kabisa. Hivi mimi naanzaje kukuchiti wewe?
Hicho unachokizungumza na kiomba kiwe cha kweli, na endapo sio kama cha kweli tutakorofishana. Hebu naomba unitunzie heshima yangu na mimi wewe kutunzie heshima yako, na hizo sehemu zako za siri na kuomba mke wangu usitumie vizuri kwa ajili ya mimi. Mimi ndio msiri wako.
Mume wangu, nisikilize nikwambie. Mimi ningekuwa sikupendi wewe, nisingekubali kuolewa na wewe. Na ningekuwa sina muda na wewe, nisingekupotezea muda wako. Hivi naanzaje kukuchiti? Nakosa nini kutoka kwako? Ninachokitaka napata kwa wakati sahihi. Sasa niende huko nje natafuta nini? Malazi au?
Nimependa ulivyoongea. Ila sasa hayo maneno yanayosemekana huko nje yakiwa ya kweli, nadhani utanitambua na utanijua mimi upande wangu wa pili, utanijua udhaifu wangu. Tuheshimiane, tusivunjiane heshima. Na wahenga wanakwambia kila lisemwalo lipo kama alipo laja, na sipendi lije kukatokea hilo neno. Endapo utanisaliti mimi kutoka nje, manake mimi umenivua nguo. Sina mengi ya kuzungumza, zingatia nakwambia. Nadhani umenielewa.
Nani tena anaanza kusambaza taarifa?
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Vipi? Unahitaji huduma?
Hapana. Sijaja hapa kwa ajili ya huduma. Nimekuja hapa kwa ajili ya ushauri au kukupa onyo. Hivi hii nyumba sijui umepanga, sijui umejenga mwenyewe. Sijajua lengo lako la kujenga hii nyumba au kupanga hii nyumba. Mimi ninavyotambua binafsi, mtu anapopanga chumba au anapojenga nyumba ni sehemu ya kufanya iwe siri baina ya kwake yeye na maisha yake. Ila kwako wewe imekuwa sio ni sehemu yako ya siri, imekuwa ni sehemu ya kufanyia maovu, ni sehemu ya kufanyia uchafu. Sijui kama unaliona hilo.
Kweli mkataa pema pabaya pana mwita. Sasa mwanangu, umetoka pa kutoka huko, umeacha shughuli zako, umenivalia kaoshi, yani umekuja kwangu mimi yani kunipa ushauri. Utaniambia kitu gani? Mimi hapa town kitambo. Nifahamu. Afu swala hii nyumba, sijui kufanya gesi, kufanya roji, watu kuja kufanya mambo yao, hii inakuhusu nini mwanangu? Eh? Mimi nimekaa, nimefikiria, nimebuni mbinu, nikaona imadi maisha yangu yasogee, nifanyeje? Mazingira ya gesi. Mbona watu kibao wanapiga mchongo kwenye gesi huko? Leo unakuja kwangu mimi eti oh, nyumba unaizalisha kitu gani? Babu sikiliza, wewe kama umekuja na yako, njoo na ya kwako, sio hilo. Hilo sio la kwako, la kwangu mimi. Kama unataka mazingira wewe mwenyewe una mshosho wako karibu. Lakini kama unataka sijui nipa ushauri unifanyaje? Wewe umenoa, achana na mimi.
Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuhitaji huduma kama wanavyohitaji hao wapumbavu wengine wasiojitambua. Na wewe mwenyewe pia ujitambue. Ila
bro, nakuheshimu. Hayo matusi yako nakuheshimu. Sijakuvunjia heshima hata siku moja, unijui sikujui.
Laiti ungekuwa unaniheshimu, usingeifanya nyumba yako kama ni sehemu ya kufanyia uchafu. Watu wanatoka na haja zao, wanachukua wake za watu, wanachukua wanawake wa ovyo hivyo, wanakuja kuingiza ndani kwako, afu unajiona kwamba mtu mwenye heshima. Baza, mimi sijaja kubishana na wewe, ila ninakuambia. Ninakuambia kwa awamu nyingine. Ithamini nyumba yako, ithamini chumba chako, nawe utathaminika.
Kwa mwanangu nimekuuma nikisa kuja na wake za watu oh. Basi pita kwenye magesti pia huko, kila mmoja akija na cheti cha kuzaliwa na cheti cha ndoa, imani ijulikane kwamba huyu mke wa mtu au huyu sio mke wa mtu. Babu, hii kama gesti nyingine tu isipokuwa kwangu mimi bei chipu. Ukimpata mshosho karibu. Eti nakuonya na nionya, unaweza kunionya mimi mtoto mdogo kama wewe. Tangu kitambo mimi nimefanya ubunifu wangu. Ya kwa usiku tu.
Odi.
Mumeo nimekuta?
Hayupo.
Hayupo eh? Sasa taarifa zangu nategemea ulishamfikishia. Ila mumeo anajifanya kichwa ngumu. Sasa mwambie sehemu zake za siri atakiwa atumie na wewe mkewe. Kwa nini unapenda kutumia sehemu zake za siri kwa mke wangu? Sasa nimekuja kiustaarabu mara ya kwanza. Nadhani ujumbe wangu sije kumfikishia, na kama umemfikishia akafanya jeuri. Sasa hii nimekuja kwa awamu ya pili. Kwa awamu ya tatu nikija hapa, sitokuja kama nilivyokuja sasa hivi. Mwambie mumeo, yule ni mke wangu. Nimehangaika naye, nimetafuta naye mpaka sasa anamuona anafaa kwa sababu nimepambana naye. Sasa mwambie sehemu zake za siri atumie na wewe mkewe, sio mke wangu mimi. Na hata kama hayupo au yupo, ujumbe huu nataka umfikie. Sitorudi tena, na nikirudi hapa nitarudi kwa maamuzi mengine, sio hivi tena. Ingia kwa kasi kidogo ndani.
Mume wangu.
Naam.
Naomba uniambie ukweli mtupu. Hivi unajua huyu kaka ni mara ya pili anarudi hapa? Na maneno aliongea mwanzo hayana tofauti na maneno aliongea leo. Naomba uniambie ukweli mume wangu, usinifiche. Kuna nini kati yako wewe na huyu kaka?
Mke wangu, tatizo lako wewe huniamini. Tumeishi kwa muda mrefu sana mke wangu, muda mrefu sana. Kwani hutaki kuniamini?
Tatizo sio kukuamini. Tatizo nahitaji kujua ukweli. Eh? Hivi umesikia maneno aliongea huyu kaka?
Nimesikia. Lakini huyu ni chizi kama machizi wengine za mwamu wazuzu. Huoni kama kichwani ana matatizo, kichwani hayuko sawa yule. Unaona ni mzima yule mke wangu. Huoni kama ana utaila kichwani.
Mume wangu, huyu kaka sio chizi wala sio mwenda wazimu. Hivi amepita nyumba ngapi mpaka kufika hapa? Nakumbuka nimekuambia sio mara ya kwanza hii kuja. Hii ni mara ya pili. Si chizi yule.
Mke wangu, hata kichaa hachagui jalala la kula. Huwezi jua kabisa nyumba kati kapi kaja hapa, lakini ni kichaa kama vichaa vilivyo vichaa wengine. Kichwa chake kile ukioni kama kina shida kidogo, kuna nyuzi moja imenyofoka ule. Huoni kama ana shida mke wangu. Unatakiwa uniamini. Tusije tukagombana kwa sababu ya mambo madogo. Niamini mke wangu.
Naomba unisikilize mwanangu. Yaani kama umeanza kunichiti, kama umeshaanza kunisaliti, naomba uache mara moja. Usinichafulie jina. Mimi siwezi kupita huko mtaani naanza kunyoshewa vidole kwa tabia zako mbaya. Sipendi. Tena sitaki. Naomba uache hiyo tabia.
You know I love you so much, my dear, my love. You know how much I feel about you. Unajua nakupenda kwa kiwango gani. Hebu acha upepo mbaya upite. Sigombane kwa mambo madogo. Natoka mbali sana mpenzi wangu. I love you so much, my dear.
Eti?
Yeah.
Sasa mimi naomba nikwambie kitu hiki.
Yeah.
Sitaki kuniambia ukweli. Mimi nitachunguza. Na endapo nikajua ukweli unanichiti, babangu. Hivi ile nyimbo aliimba Marioo? Akikuchiti mlipizie, akimwaga mboga mwaga ugali. Baba, mimi huwa ukinipiga la kushoto napiga la kulia, simwachii Mungu. Utakuja kuniona mbaya. Na siku zote anzae havumi, ila anayemaliza ndo anavuma. Naomba uwe makini.
Nataka uniamini na uamini na kupenda. Hayo maneno hayana ukweli. Trust me, my dear.
Udugu, hii michongoma vipi? Mwisho wa siku utakuja kukuta mtu amenasa hapa akashindwa kutoka.
Urembo.
Haya, tuachane na hayo.
Nipe mpya udugu.
Na mpya gani zaidi ya matatizo mwenzio? Mwenzio nina majanga ndani kwangu. Kuna mkaka alikuja pale nyumbani.
Na sio mara moja wala sio mara mbili. Lakini mazungumzo yake ni kwamba mume wangu mimi anatembea na mke wake. Na anaonekana yuko serious sana kwenye ile analoongea. Lakini nimejaribu kumuuliza mume wangu, amekataa kata kata kuniambia ukweli. Kwa hiyo sielewi udugu wangu. Yaani kichwa kinazidi kuniuma kila nikifikiria. Nikaona nije kwako at least niongee na wewe, labda kuna kitu fulani kitapungua kwenye kifua changu.
Jamani udugu we. Tantoa roho mie.
Sasa kinachokuchekesha ni nini?
Shoga yangu, sio kwamba sielewi, haya yote unayoongea sio mageni. Naelewa sana tu. Na ni kweli kwamba mume wako wewe anatoka na mke wa Mashaka.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Kwa hiyo wewe kama udugu wangu, shoga yangu, mtu ninayekuamini, ukashindwa kuja kuniambia hili, ukakaa nalo rohoni, si ndio manake?
Shoga yangu, ndoa ni ndoa tu. Leo hii nije niingilie ndoa yako, mwisho wa siku mkaachana, mimi nitakuja kuonekana mbaya. Siwezi kuingilia ndoa ya mtu hata siku hii. Yaani siwezi.
Oh.
Shoga yangu, mimi sikutaki kuingilia ndoa yenu kabisa. Hey, udugu mambo?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi.
Mbona unanawili tu?
Hamna bwana. Haya bwana, ngoja mimi niende nyumbani.
Haya mami. Kwa dakta. Huyo ndo mke wa Mashaka.
Yaani huyo aliyepita.
Huyo huyo aliyepita.
Ama kweli wanaume ni mbwa. Hivi kwa unavyoniona udugu wangu, mimi na yule kinyago alopita pale amenizidi nini?
Katika hilo shoga yangu sijui. Unachompa wewe na anachompa yeye pengine vinatofautiana. Kwa hiyo kuhusu hilo sijui shoga yangu.
Eti. Huenda mimi naishi naye kizamani, kule napata kisasa, si ndio?
Labda, lakini si mke mwenzio.
Haiwezi kuwa. Yaani yule awe mke mwenzangu? Hapana. Labda mimi sio feti. Ni tamaa tu za wanaume. Unajua mwanaume ameumbiwa tamaa sana eh? Nitahakikisha ndoa yangu inasimama imara. Habari yako?
Safi, kwema.
Kweli dunia ina mambo. Mbona muonekano wako na vitu unavyofanya ni vitu viwili tofauti?
Kwa nini unasema hivyo?
Unaonekana ni msichana mzuri sana. Tena mashallah, maskini ya Mungu. Umepata mume mstaarabu. Kijana wa watu mzuri. Anaonekana ni mwema kabisa. Lakini kwa nini unamfanyia hivi?
Yaani bado sijakuelewa unamaanisha nini. Na wewe mume wangu mimi unajua.
Oh, utanielewa tu. Mumeo alikuja nyumbani kwangu.
Kuja kumlalamikia mume wangu kuwa wewe unatembea na mume wangu. Hivyo basi achana na waume za watu. Mume wa mtu ni sumu, unajua. Alafu hizo sehemu za siri umepewa kwa ajili ya mumeo. Unavyopita unazitangaza, unamdhalilisha mume wako.
Kwani wewe mume wako ni nani?
Ni mkaka fulani hivi. Kwanza handsome boy. Ana kakitambi fulani. Mweusi kwa mbali. Ana kifua kama kabati. Yaani ukimwona kwa mbali kama anakuita hivi, nadhani ndio maana umepagawa naye.
Kwa hiyo wewe mume wako ni nani?
Swadakta.
Basi uende kwa huo mwito wake na mimi nikaitika. Alafu nikwambie kitu msichana. Hizo swaga unazoniletea mimi hapa, ulitakiwa kwanza kusema na mume wako. Hilo la kwanza. La pili, ukishakujua ladha ya mume wa mtu, sidhani kama utamtamani huyo mumeo. La tatu, chunga sana huo mdomo wako. Unaponiangalia mimi uko kubishana na wewe. Siwezi jua mume wako unamkosesha kitu gani mpaka kaamua kuja kwangu. Sijui mume wako unamnyima nini mpaka kaja kwangu. Cha kufanya, huo muda unaokaa kunisimamisha mimi barabarani, ungeenda kupitia tena masomo kudili na mume wako na sio kunisumbua mimi. Si unanielewa? Tena koma koma kabisa. Kama unajiweza, kama umetimia wewe ni mtoto wa kike, kadili na mume wako.
Sikiliza nikwambie. Hizo nyodo zako unaniletea ukizani kwamba umenizidi na ndio maana nimeshindwa kumtuliza mume wangu nyumbani. Hapana. Kumbuka siku zote wanaume ni wenye tamaa. Wanaume dadangu wameujua tamaa. Mimi ni mke, nitabaki kuwa mke. Na wewe ni hawara, utabaki kuwa hawara. Si umenielewa? Na kingine, ukiona mpaka mume wangu kakufuata wewe, basi mpaka sasa anajua anapoingia mumeo unamdhalilisha. Angalizo. Hizo sehemu zako za siri zitumie na mumeo. Achana na mume wangu. Angalizo. Siku ukiniona nimekusimamisha tena, sio kwa sura hii, utakuja kunielewa vibaya. Tuweke akili.
Kwa mume gani pale senda dobi akangaa yule? Akasema mume wangu. Mume bongo.
Zuena. Mguu na soksi na kiatu. Mguu ulikuwa unakuja kwako.
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nilikuwa nakusaka wewe.
Ndugu yangu nisikufiche. Mambo yote hadharani sasa hivi, hakuna siri tena. Tunafanyaje ndugu yangu? Yani kitaa kimechafuka kabisa, yani sasa hivi hakuna siri. Yani kila napoenda naona niko uchi.
Mimi mbona najua muda tu.
Eh?
Na kwa taarifa yako, aliyekuja kuniambia ni mke wako. Yaani kila kitu, hakuna cha siri, hakuna cha nini, kila kitu kiko wazi.
Mke wangu mimi?
Ehe.
Ndio alikwambia wewe? Ndio. Mimi kuna kitu nataka nikuombe. Niko chini ya miguu yako na kuomba tafadhali, na kuomba tukae angalau miezi hii mitatu kimya, kama tujuani, angalau tupishe upepo mbaya upite. Ndugu yangu, naaibika hapa mtaani, najiona niko uchi.
Hey. Nisikize nikwambie Mo. Katika hii stage tuliofikia, yani mimi kukaa mbali na wewe hata kwa siku moja siwezi. Afu unaambia miezi mitatu na kuelewaje?
Yaani hivi kwa faida yangu mimi tunataka kugombana na mke wangu kila siku. Yaani miezi mitatu kwani ni mingi? Tukae kwa miezi mitatu tu.
Yaani naomba nisikilize tuelewane. Nifanye kwa faida yako wewe kwa sababu wewe na mke wako. Mimi sina mume. Kwani sijamwona mume wangu mpaka nimekuja kwako wewe? Nisikilize nikwambie. Ni bora ukasema hivi, Zuu, katika hii stage tuliyofikia, ni bora tukaongeza umakini ili mradi hili jambo lififie, mambo mengine asiendelee. Ni bora hata afadhali, lakini sio kuniambia nikae na yeye miezi mitatu, yani Mo siwezi.
Inawezekana kwa sababu gani? Hivi nikuulize, mpaka inajulikana tukufanya siri. Tulijificha.
Mwisho wa siku imeshajulikana. Hebu tutulie, tupishe aka kaupepo aka kadogo kabisa. Tafadhali ndugu yangu, na aibu.
Siwezi, yani mbona nikisema siwezi namaanisha kuwa siwezi kukaa mbali na wewe. Ukamwogope mke wako kuharibiwa kwa mke wako. Mimi sina mume. Kwani ulivyonitongoza hukujua kama wewe una mkeo? Na mimi nilipokukubalia sikujua kama nina mume. Yaani hii ngoma tulioianza hii tuicheze mpaka tunahakikisha ngoma imeisha. Yaani kukaa mbali na wewe siwezi. Vyovyote itakavyokuwa na hiwe. Basi kikubwa tu hapa tuendelee makini ili jambo lisiendelee kuburuka hivi basi, lakini kukaa mbali na wewe hata kwa sekunde moja siwezi.
Haya basi bwana, lakini iweke kichwani.
Sasa ndio unaondokaje? Basi nikumbatie hata kidogo. Kidogo bana.
Barabarani.
Wifi, unanifundisha nini kama mwanamke mzuri?
Kwa nini unasema hivyo wifi yangu?
Kama una ugomvi ni bora mkikae na kaka mkiyasuluhisha mambo yenu yaishe.
Wifi yangu, mbona sisi tunaishi vizuri tu. Alafu tunaishi kwa upendo na amani. Wewe kwa nini unasema sisi hatuko sawa wakati sisi wenyewe tunajiona tunaishi vizuri? Au ufurahii maisha tunayoishi?
Hapana, usiniambie sijali. Mimi na kaka naona mko sawa.
Nikwambie kitu wifi yangu, wewe ni bado mtoto sana. Huwezi jua hii dunia ina mengi. Huenda kakako huko anapotoka kazini, kichwa chake kinakuwa kipo sawa. Kwa hiyo akirudi nyumbani anarudi vile vile. Labda ndio unahisi labda tuna ugomvi, tuna nini, lakini hapana. Sisi tunapendana kupita maelezo. Na wala hatuna changamoto yoyote katika ndoa yetu. Tambia mume wangu.
Au unanificha mimi nisijue?
Hamna wifi yangu, usijali. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi akirudi kaka yako nitaongea naye. Alafu nitamwambia kama uko kazini umemkera huko, akirudi nyumbani asije akakuonyesha wewe kisilani. Najua kabisa anakutoa kwenye budi, nitaweka sawa hilo jambo, sawa?
Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu wewe na kaka hata kama akirudi mkikaa kwenye kochi hampo sawa, kila mtu yuko maslahi na mwenzie.
Sisi tuna furaha, tuna amani. Na kama unahisi hizi changamoto zinakupa shida, mimi nitajitahidi sana kuongea na kaka yako. Ili mradi awe sawa kabisa na mimi niwe sawa, afu utaona tutakavyoishi.
Kuomba kitu ukirudi na kaka, naomba mkae muongee yaishe.
Usijali. Acha mimi niende ndani.
Haya, sawa.
Unajua nini mpenzi wangu? Kuna kitu nakishangaa sana kwenye mahusiano yetu. Sio kwamba simpendi mke wangu, ila kuna hali ya tofauti zaidi ninapokuwa na wewe, nakuwa na furaha sana. Moyo wangu unakuwa una furaha sana.
Nikwambie kitu babe. Unajua mimi nimeolewa.
Yeah.
Isitoshe nampenda sana mume wangu. Lakini najiuliza, kwa nini nikiwa na wewe ndo najihisi mtu ambaye nina amani sana kuliko nikiwa na mume wangu?
Unajua nini? Kama mioyo yote ishaelewana, ishapendana, basi huna haja ya kuogopa. Yaani inaitwa kama mate na ulimi, tushapendana, mate na ulimi, tunashikana kawaida tu.
Sawa, lakini mimi najua sina amani kabisa.
Kwa nini tena mpenzi wangu?
Angalia haya mazingira ambayo tunakaa. Wanaweza hata wakaja wanyama wakali hapa wakaja wakatung'ata. Angalia hii sehemu tuliyokaa.
Kutokana na hali iliyopo sasa hivi, mazingira yalivyo huko, kweli sehemu hatujaizoea, lakini inabidi na kukaa bila kuonana hatuwezi. Ndio sehemu kama hii tumepata chaka letu hapa, inabidi tutulie nayo.
Basi sawa, ila nikuombe kitu hiki.
Yeah.
Ili jambo likisha kuja kuwa sawa, Tusiwe tunakutaniana tena hapa. Ni mimi sijalizika kabisa. At least tujitahidi hata twende sehemu ambayo tunajua tutakuwa na amani. Lakini hapa sipendi.
Haya mai, unapenda uhuru.
Bana.
Mashallah.
Nakupenda kidogo.
Haya bwana.
Natumaini ujumbe wangu umemfikishia mumeo.
Kwani shemeji, naomba nikuulize. Wewe na mume wangu mna ugomvi gani? Maana hata ulivyokuja nyumbani maneno uliozungumza, yaani umenichanganya. Na nilijaribu kumuuliza mume wangu sio mara moja wala sio mara mbili. Amegoma kuniambia ukweli kabisa. Na mimi kama mke nastahili kujua chochote kinachoendelea kumhusu mume wangu. Hem, tafadhali naomba uniambie.
Ina maana ulipomfikishia ujumbe wangu hajakwambia chochote?
Kama nilivyokuambia, nimejaribu kumuuliza sio mara moja wala sio mara mbili, na amegoma kabisa kuniambia, yaani kakataa kata kata. Kwa hiyo yaani mnazidi kunichanganya kiujumla.
Unajua nini shemeji? Ukweli kabisa kwamba mumeo anatembea na mke wangu, na sio kwa kuambiwa tu au kwa kuletewa taarifa na watu. Mimi mwenyewe nimefanya uchunguzi, na mimi sikutaka kuwafumania kwa sababu ningemzalilisha mke wangu na pia ningejizalisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo juu ya jambo hilo, mimi ninachokuomba, kamwambie mumeo aachane na mke wangu.
Haina shida, hizo taarifa amezipata kwa sababu muda uliokuja nyumbani yeye alikuwa yupo ndani, na alivyokusikia tu aliniambia nikae kimya, nisikwambie kama yupo ndani. Hivyo inadhihirisha kwamba kuna kitu ila ananificha. Kwa hamna shida.
Sawa, nashukuru.
Wenyewe. Hodi.
Karibu.
Asante.
Wanangu wao, karibuni.
Asante.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Karibuni wanangu. Mungu saidie huo mkeka kunyoa.
Ai, nishatandika huku tayari.
Karibuni.
Asante sana.
Naona leo mmejiongoza leo. Karibu babangu.
Asante mama. Habari za hapa?
Nzuri za nyumbani mwanangu.
Mungu anasaidia, sijui nyinyi hapa.
Salama, kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Karibu babangu.
Asante sana.
Karibu sana, naona leo mmeongozana na mama, mmekuja kuniona. Karibuni.
Asante sana.
Karibu baba.
Mama samani. Zumuni la kuja hapa na mke wangu. Kuna jambo limetokea. Samahani kwa hili nitalolizungumza hapa na maamuzi nitakayotoa hapa. Pasipo taarifa yoyote. Mimi huyu nimemrudisha mke wangu. Kwa sababu hapa ndo nilikuja kumchukua na leo hii nimemrudisha hapa mwenyewe nyumbani. Nampa talaka 3. Kwa hiyo kuanzia sasa sio mke wangu tena. Shika. Kwa hiyo
Amekuwa hayo tena baba.
nimempa talaka 3. Kuna changamoto zimetokea, kwa hiyo mimi kupaswa kuendelea kuishi naye.
Sababu nini mwanangu?
Kisa kikubwa mama, yeye mwenyewe ndio kakitaka. Mke wangu nimezungumza naye mara nyingi sana ila hakutaka kunisikiliza. Kulikuwa unasemekana kuna kijana anatembea naye hapa mtaani. Nilimwambia na nilimuonya ila mke wangu hakutaka kunisikiliza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikafanya uchunguzi nikatambua ni ukweli. Na ushahidi niliouona kabisa na yeye mwenyewe nimempatia kauona. Kwa hiyo kiukweli kabisa mke wangu alikuwa anatoka na huyo kijana. Alafu kibaya zaidi sasa, huyo kijana alikuwa anatoka naye ni mume wa mtu. Ananiacha mimi mume wake, anaenda kuchukua mume wa mtu.
Mwanangu, uzalilishaji huu.
Kwa hiyo kwa hali kama hiyo mamangu, mimi nimeshindwa kukaa naye nyumba moja. Nimeshindwa kuishi naye. Ndio maana nimemrudisha hapa na talaka hiyo nilompatia. Aweze kuwa huru, aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu. Ndio hivyo mamangu.
Lakini mume wangu, hivi vitu si vinaongeleka tu. Kwa nini usingeniandaa tangu nyumbani? Na ungeniambia kule tungeongea, yangeisha, tungeamaliza tu. Ndio nini kuja kunizalilisha kwa mama na talaka tatu? Sijapenda.
Ningezungumza nini na wewe wakati wewe sio muelewa?
Haya yote mwanangu umeyataka wewe. Kama alivyokuambia mumeo, ungekuwa umeyasikia, hata haya yasingetokea. Haya kuna sio umezalilika wewe, hata mimi nimezalilika. Kitendo ulichokifanya kizuri. Unaletewa talaka mbele yangu, usoni kwangu. Yaani talaka kwa maana hii angekupia huko pengine hata ungeichana. Lakini amekuja amefanya vizuri kukuleta mpaka hapa, amekupa hiyo talaka. Haya yote umeyataka wewe. Ulichokifanya umekiona kizuri.
Mama,
Be baba.
mimi ngoja niwaache. Ila vifaa vyake vyote mimi nitamletea. Na chochote atachohitaji pale nyumbani mimi nitamletea. Ila yeye kuja kuchukua kule itakuwa ngumu, kwa sababu anaweza akaja kule nyumbani mimi nikafanya maamuzi yale yasiyostahiki tofauti na haya. Kwa hiyo kila kitu chake mimi nitamletea hapa.
Kwa hiyo mwanangu, hayawezekani kusemekana yakaisha mwanangu.
Asante. Mama, kwa hilo sina maamuzi zaidi ya maamuzi niliyotoa.
Hicho ndio ulichokuwa unakitaka mwanangu. Eh? Mwanangu, ndoa hii ya pili unaachika hivyo hivyo mwanangu. Kwa nini ubadiliki mwanangu? Eh?
Bwana mama yule naye kazidi bwana.
Eh? Kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Unanizalilisha kila siku mwanangu.
Mama na wewe si basi ya yule nisakame na maneno, wewe unisakame kwa maneno.
Eh? Hapa mtaani.
Basi na kama unitaki nifukuze nyumbani kwako bwana.
Kukufukuza sikufukuzi, lakini ulichokifanya kizuri.
Usinichanganye.
Wangu vipi? Unaenda wapi?
Nisikize nikwambie. Mimi naondoka. Yule mwanamke si ndio umeona ni wa thamani sana kwako kuliko mimi. Sasa kamchukue, muoe, njoo uishi naye hapa. Mimi naondoka nyumbani. Naomba talaka yangu inifuate.
Mke wangu usiondoke, mimi bado nakupenda, bado nakuhitaji mke wangu.
We mwanaume wewe, usiniletee porojo zako hapa. Tena kipindi yule kaka ananiambia nilizani ni masiala, lakini leo nimekutana naye kanionyesha mpaka ushahidi. Inadhihirisha kabisa kuwa kitu unachokifanya ni kweli. Na kingine nimekutana na yule mshenzi mwenzio njiani, nimemuuliza lakini majibu alionijibu, yani kanijibu nyodo mpaka nimesikia kichefuchefu. Sasa nakwambia hivi, nikiendelea kuishi na wewe nitakuja nikuwekee sumu nikuue. Kwa ili kuepuka haya, naomba niende nyumbani.
Mke wangu usiondoke, mimi bado mke wangu mimi bado
Nisikilize nikuambie, sijamaliza. Naondoka nyumbani. Naomba talaka yangu na vitu vyangu vilivyobaki uniletee.
Mke wangu, mimi bado nakupenda, bado nakuhitaji. Tafadhali usiondoke mke wangu.
Niache bwana.
Please, please, please.
Niache bwana.
Fanya hivyo. Mke wangu.
Niache bwana. Naomba fanya nilivyokuambia. Naondoka nyumbani, talaka ulete.
Mke wangu mimi bado nakuhitaji mke wangu.
Hebu
Please usifanye hivyo mke wangu.